Kwanza napenda kusema malengo yetu ni kuanza nafasi sita za juu. Tukikosa sita basi nafasi ya tano. Tukikosa ya tano basi tusitoke kwenye 10 pale. Na hayo ndo malengo yetu. Kwa sababu ligi ngumu pia. Kwa huwezi ukasema tu moja kwa moja malengo alafu yakawa hayaendani na vitendo. Malengo yetu yanaendana na vitendo mpaka sasa hivi kwa sababu hatujatoka katika malengo. Tumeweka malengo kama maneno lakini vitendo vinafanyika. Ndio maana mpaka sasa hivi tupo sehemu ya 6 mpaka ya 7.
Katika mechi nyingi ambazo umecheza, ni mechi kama mbili tatu hivi umekuwa mchezaji bora wa mechi. Unadhani kitu gani ambacho kipo nyuma ya hiyo?
Hapana, kujituma tu. Kujituma, kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi hichi ndio kitu ambacho kinanifanya nishikwe man of the match. Kwa sababu hata ninapotoka camp basi naenda nasema kabisa mimi naenda kuwa mchezaji bora basi.
Kwa hiyo unajiandaa kabisa kwa umesema.
Hey, najiandaa kabisa kwa sababu uwezo wangu nauamini. Naenda kusema mimi naenda kuwa mchezaji bora. Vovote vile haijalishi nafasi yangu. Kwa nafanya yale majukumu yangu basi na kweli inatokea hivyo.
Kwenye nafasi ya mlinda mlango ya beki bora pengine unajiona msimu huu?
Hapana, siwezi kuzungumzia bado mapema kwa sababu ligi ndo kwanza inaanza, tuangalie. Lakini lengo langu kuu ni hilo. Nataka nifanye vizuri na mimi angalau niwanie. Sababu naamini katika mabeki ambao naweza kuwataja kwa hapa Tanzania na mimi kwenye 10 huwezi ukanikosa.
Ambao ni wakina nani ambao unawakubali sana?
Nawakubali sana kina Dickson Job, nawakubali sana kina Bakari Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca. Ni watu ambao nikiwaangalia na mimi najiona kabisa naweza kufanya kitu kama anachofanya wao na nafanya, lakini pia napenda kuwatazama jinsi wanavyocheza kwa sababu kila unapoangalia kwa mwenzako na wewe unapata kujifunza kitu, kwa sababu sote hatuwezi kufanana uchezaji. Lakini yeye unapoweza kumwangalia na kitu fulani alafu ukajifunza, basi hapo wewe unaweza kuongeza kitu.
Kuna mchezaji gani ambaye pengine unatamani kucheza naye timu moja, beki yeyote?
Ali Ali.
Kwa nini?
Kinibu.
Ali Ali Kinibu. Kwa sababu tayari tumeshacheza naye na tumecheza naye katika mechi za ligi wakati huo tuko wadogo. Tumecheza mechi 19, tumefungwa goli moja. Naamini kama itatokea siku nitacheza naye, tunaweza tukaweka pacha kama tulioweka hapo Tanga.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao umepeka AFCON 2025. Inakuwa faraja kiasi gani?
Kwanza ni jambo la kufurahi na kutoka katika nafsi yangu, sababu nimehusika katika hili swala na kila Mtanzania amefurahi na kila Mtanzania na mchezaji alitamani kuhusika ile siku. Kwa hiyo mimi nilihusika katika mchezo, lakini wapo waliohusika katika mchezo kupitia kushabikia. Kwa hiyo ni kumbukumbu nzuri kama mchezaji na nimeweka historia na kwenye vitabu nitaandikwa na kwa siku itazungumziwa hii.
Jamani, pamoja sana.
Nataka kusikia katika mechi ile ya mwisho dhidi ya Guinea mara baada ya mapumziko pale. Wakina Julio pamoja na wakina kocha Morocco walikwenda kuwaambia nini? Wachezaji wengine wanasema mlisemwa sana mule ndani.
Hapana, mimi nilikuwa sipo kwa sababu nilikuweko benchi. Wachezaji wa akiba mnatakiwa mtangulie uwanjani.
Uwanjani.
Kwa hiyo sisi tu kama tuliotangulia uwanjani tulikuwa tunaweka misingi na mikakati yetu, nini tunahitaji mtu atapopata nafasi nini akafanya. Kwa hiyo ile ilitusaidia sana.
Bwana Kitasa, nataka utupe kidogo faida moja. Klabu ya Simba umeichezea ukitoka Coastal Union na wanakwenda kwenye mchezo wa kimataifa kule Algeria. Kwenye nafasi ya ulinzi wa katikati ya klabu ya Simba yupo Che Fondoh Malone, yupo Hamza, lakini pia Chamou Karaboue na Kazi wako pale. Nataka ueleze kwa namna unavyoitazama safu hii ya ulinzi ya Simba ambayo wewe ulicheza ile eneo.
Mimi naweza kusema wana safu bora. Wana safu bora. Na ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja ni mchezaji ambaye unatamani uwe kama yeye. Ikitokea kama Hamza, ukiangalia utulivu wake kwa asilimia ambazo alikuwa nazo inaonyesha ni beki ambaye anakupa kitu ndani ya mchezo. Ukimwangalia Che Malone unamuona kabisa ni beki ambaye mzoefu, ni kiongozi kwa wenzake. Ndio maana inatokea mpaka sasa hivi Hamza na Che Malone wametengeneza pacha ambayo inazungumziwa sehemu kubwa. Na huyu beki Spector Tunaambia Inspector ni beki mzuri. Shamo ni beki mzuri, anapopata nafasi anaonyesha kitu ambacho anacho. Na Hussein Kazi, mimi naweza kumshauri kitu kimoja, yupo katika timu kubwa na anapopata nafasi au asipopata nafasi asitoke mchezoni, anatakiwa apambane na ajiulize wenzangu anafanya nini, asiwe anajitoa mchezoni kwa kuwaza mimi hapa nilikuwa nacheza alafu sasa hivi sichezi. Hapana, angalie yeye nini anafanya, wenzake nini hawana, ili ajifunze kupitia wao. Naamini akipewa nafasi basi ataonesha, kwa sababu ni beki mzuri na ana uwezo mzuri.
Mshambuliaji gani ambaye huwa ukikutana naye anakupa changamoto sana?
Hata wawili watatu wataje tu.
Wa kwanza Meddie Kagere.
Kwa nini?
Huyu ni mjanja sana huyu kwenye mipira ya cross, kwenye kufanya movement. Meddie Kagere ni mchezaji ambaye unapomtarajia wewe anafanya kitu, basi unakutana na kitu ambacho sicho kabisa. Usipomtarajia yeye hapa hafanyi, basi ndo anafanya. Tulicheza mechi hapa, amepata nafasi mbili clear chance, kwa sababu ile ile yeye ni mzoefu. Na mtu mwingine ambaye nikikutana naye na sitamani kukutana naye Feisal.
Kwa nini?
Huyu ni mtu ambaye tayari kwanza anajua kusoma mchezo, alafu ni talent, alafu ana maamuzi. Mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi, anaweza kufanya kitu ambacho kitasababisha madhara katika upande wa mpinzani. Huyu ni mtu ambaye hawezi, yani mabeki hatupendi kukutana naye kwa sababu tutakuwa tuna wakati mgumu muda wowote. Ni watatu huyo ambaye
Au ni wawili tu?
Waziri Junior. Waziri Junior ni striker tu ambaye huwezi kumtarajia kwamba hapa anaweza kufanya maamuzi aina gani. Unaweza ukaona rebounds ya kipa, wewe beki umesimama, basi yeye ndio umempa nafasi. Hana mambo mengi uwanjani, lakini anajua kitu gani yeye anafanya kwa wakati gani. Yaani hawa ni watu ambao nikiambiwa leo bwana unaenda kukutana nao, basi huwa nakaa najifungia, naangalia klipu zao, naangalia mechi walizocheza. Inakuwa inanipa wakati mgumu, lakini tukifika uwanjani na mimi nahakikisha kama beki kwamba nakutana na striker mzuri, basi na mimi natakiwa niwe bora zaidi yake kutokana na vile ninavyomwangalia mikimbio yake na mistake zake ambazo anaweza kuzifanya na udhaifu wake fulani. Yeah.
Bwana Ame, tusaidie mwisho.
Shukrani sana bwana.
Ulicheza na Nondo Mwamnyeto Coastal Union. Huyu ni beki wa namna gani kwenye maisha yako Bakari Nondo Mwamnyeto? Namna ulicheza naye na unavyomwona Yanga sasa.
Mimi naweza kusema kitu kimoja tu kwa Bakari. Ataendelea kukaa moyoni mwangu siku zote katika maisha yangu ya mpira na maisha yangu ya nje ya mpira.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye kumuelezea yani siwezi kumaliza. Lakini tuseme hivyo tu kwa sababu kila nikimfikiria naona ni mtu ambaye anaendana na mimi kila kitu, alafu ni mtu ambaye ana utu. Mtu ambaye anakufanyia utu usizungumze sana kwa sababu hisani zake hazitakiwi kuzungumza, ila atakaa moyoni katika maisha yangu yote, alafu nampenda na namkubali sana kwa sababu yeye amenionyesha njia pia mpaka mimi nikaitwa Ame hapa kwa ushirikiano wetu sote. Asante.
Asante sana.